Upande wa mke, wakiona mwanamume mzuri kidini, musione haya mukapoteza nafasi. Madamu una mwanamke mwema na umeona mwanamume mwema, kama huwezi wewe kama baba kumkabili yule mwanamume, njoo nikupatie binti yangu. Kuna shida gani? Kwani umempatia ende kazini au wamuozesha? Wafanya halali, watengeneza usra, mwema kwa mwema, tayibuna litayibat. Na upande wa khubuth, alkhabithatu lilkhabithin. Mtafutilie mzuri. Kama wewe waona uso wako hautakuwa vizuri, ni haya, si vibaya. Mtume mtu, tuma mtu akamwambia yule babake mwanamume au yule mwanamume, bana, kuna binti pale mwema mzuri, kwa nini usiende ukamchukue, usije ukaangukia mahali pabaya? Wewe ni kijana mzuri, ukapata taabu. Kashike ile nyumba, kashike ule msichana. Kama hivi ilivyotokea, alimtuma Sayyida Nafisa, akaenda akatengeneza mambo, wakaoana baina ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na Sayyida Khadija. Hili nalo pia ni jambo muhimu sana.